Tukisonga mbele ni kwamba serikali imewahakikishia wakazi wa kaunti ya Baringo kuwa itakabiliana na utovu wa usalama katika kaunti hiyo. Waziri wa vyama vya ushirika, biashara ndogo na zile za kadri Simon Chelugui amesema hayo katika eneo la Kabarnet siku moja tu baada ya afisa mmoja wa akiba kuuawa kwa kupigwa risasi katika eneo la Kiserian, Baringo Kusini.
Ile NVR vijana tumepewa kutulinda, hawa wakora wamekuja wameua na wamejeruhi mwingine. So I want to send you, Waziri, with humility to your colleague CS Kindiki. Please inform him that the bandits are recruiting again. Let him mobilize the force that he had mobilized before, atusaidie isiende mbele vile ilikuwa.
Na mimi nawaahidia watu wa Baringo kwamba tukishikana na yule mwenzangu waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki ambaye ni mtu muungwana, kwamba tuangalie sana, tusiachilie mapema hii mambo ya kushikilia usalama katika Baringo, sababu inatia watu wasi wasi. Watu walikuwa wamerudi kwa mashamba, wamerudi nyumbani, lakini hii mauaji ambayo ilifanyika hivi majuzi inatukera, na ile kazi yote tumefanya inatutia wasiwasi.